Hapo.
Rasmi ya kikazi ya kuweza kuitambua hospitali ya kienyeji ya tiba za kiasili ambayo kuanzia sasa iko chini ya usimamizi na uendeshwaji wake na shirika la NATHEPA Kenya kupitia county branch ya Mombasa. Mimi kama secretary wa madaktari wote naitoa mamlaka na kusimamia kuandikisha. Nimependezwa na udaktari huu wa kiasili ambao wafanywa kwa njia za kisasa. Eneo lote hili ni sehemu ya hospitali ya kienyeji inayoshughulikia watu maradhi yao na magonjwa yao. Dr. Sada ni hodari sana kwa hayo, na sasa anatembea katika sehemu yake ya pili ya matibabu. Naam. Nitamwakilisha, tazungumza kwa niaba yake.
Kwani haji
Na mgeni.
Anafaa.
Tayarisha kazi na mgeni wake.
Mhm.
Au piga tu hizo vifaa. Tena kifaa baada ya kifaa, chukua foto. Picha hizi za ukutani zenye kuashiria udaktari anaofanya zichukue kwa uzuri sana. Mmoja katika maelezo ya wazi.
Kama hii najua ni ya kutoa parasites ile ya inaitwaje? Leo. Eh? Wewe uliniona nikitembea na hii kitu. Unaniambia mbona kuniuliza mbona watu wanatembea na gongo? Ilianguka nikaumia mguu.
Na Dr. Sada ana vifaa vya kutosha vya udaktari wa mwili kwa njia za kiasili za kienyeji na kwa muundo wa kisasa. Zile taratibu ambazo zilikuwa zikitumika zamani na ziliweza kuwa hazikuwa na pengine sura nzuri au zilidharaulika. Hizi ni mojawapo katika faida za utaratibu wa kisasa katika tiba zetu za kiasili. Yaonyesha wazi kuwa huyu ni daktari mwenye vifaa vya nguvu sana ambavyo vyahudumia mwili wa mwanadamu. Ukiangalia katika jengo hili la hospitali yake, hapa ni mahali pia anapohudumia wagonjwa wake kwa tiba zetu za kiasili. Picha mtakazoona hapa na mashini za kazi na vitanda, atajieleza moja baada ya nyingine ni nini na ina kazi gani, yatenda kazi gani kwenye mwili wa mtu. Na waomba radhi ikiwa sauti yake itakuwa iko chini, basi inshallah atajitahidi muweze kumsikia maelezo yake.
Au kuondoa parasites, wadudu, viini. Kwa hivyo mtu huja hapa akakaa, unaiwasha, mtu anayeshikilia namna hii. Wakati wa kushikilia lazima utoe kama una chuma ama pete ama earrings ama necklace, kisha tunakuwekea katika volts number 10. Kwa mfano, do you have any metal? So put the phone down. Okay, sit down.
Don't put them together. Umesoma wewe.
You come here. When you put them together, they give you a shock. You felt the shock. Yeah?
Okay, so akishika utaangalia hapa, utaona hizi namba zinakuwa zikiruka juu na chini, kisha mpaka mwisho pahali atakuwa ameanzia. Ikisha settle, hiyo ndo namba ambayo nairekodi katika faili yake. Kila akija katika treatment na dawa zangu ambazo anazitumia, tuna imani kwamba iondoke hapa ifike mpaka 9. Kwa mfano huyu ameanza kwenye 12, inamaanisha parasite na viini kwenye mwili yake viko juu sana, na ni kawaida kwa watoto kwa sababu wanakula kila aina ya vyakula na sometimes hygiene yao sio nzuri sana.
Ndio. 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 Ndio.
Kwa hivyo ikiwa atapata kitu inaitwa deworming, inamaanisha akija akishika tena inaweza kuwa sio 12, ni 10 ama ni 11, na pale itakuwa anaendelea kufanya kama detox ama cleansing program.
Ndio.
Kwa hivyo tunafanya bidii mpaka ifike 9.
9. Asante.
Kwa hivyo hiyo inaitwa Zapper, zapping machine ya kwanza iliyobuniwa katika dunia. Kati ya wabunifu walikuwa wanaitwa Dr. Hulda Clark, alikuwa ni mwanamke Mwamerika, mtu mzima, na yeye yake alikuwa ametumia copper plates na system ya kumshock mtu. Kwa hivyo yake saa nyingine ilikuwa inamshock yule mtu mpaka inamfanya kama amepigwa na electrocution.
Ndio. Ndio.
So watu wakaona kwamba lazima ile idea itengezwe ije iwe nzuri zaidi.
Ndio.
Sasa katika dunia nafikiri tuko kama watu wachache sana ambao tunatumia zapping machines.
Okay.
Na pia saa hizi kuna ambayo imebuniwa ambayo iko much advanced than this.
Okay.
Yeah.
Asante sana.
Ulikuwa unasema mpaka uwashe, unawasha hapa, unatia hii, sasa tumewacha.
Okay, climb.
Alafu sasa client akipanda hapo.
Sasa mashini hii kawaida inatumia stima, kwa hivyo una switch on. Kuna panels hapa inaitwa H plus na H minus, L plus na L minus, na kuna speed, kuna mode yake. Mashini hii inatumika kutoa clogged cholesterol, kufanya circulation ya blood na kumfanya binadamu ajihisi kama ambaye amefanya exercise, ameenda kwenye gym. Kwa hivyo hapa half an hour ama 10 minutes ni kama uko kwenye gym 1.5 hour, na utapata the same benefit kama umeenda kwenye gym.
Okay. Ndio.
Kwa hivyo hapa huwa nasema hapa ni human garage, tunajaribu kufanya watu wa lose weight ama wawe healthy, na usijitumishe sana katika exercise.
Yes. Yes. Ndio. Ndio.
Tumbo lishuke, lipotee, uwe na muscles toned, kwa sababu kila unapo lose weight ujue kwamba ngozi yako saa nyingine inafanya kama kuregea, ina sag.
Ndio. Ndio.
So kama hautaki isag na uwe toned na muscles zako ziwe strong, mashini tunatumia ni kama hii.
Asante daktari.
Na vitanda ambao nimetengeneza special. Vitanda hivi ni special kwa sababu utaona vitanda vyote vya massage dunia nzima huwa ni vidogo. Hivi nimetengeneza yani mtu apate faragha, mtu mnene awe anaweza kuenea vizuri.
Ndio.
Hapa tunafanyia massage. Massage tunafanyia pia stone. Kuna stone massage ambao tunatumia haya mawe. Tunaweza kufanya cold stone massage ama tunaweza kufanya hot stone massage. Tukifanya hot tunaipika kwenye maji na kwenye jiko kama vile unavyopika, kama unaweza kuwa unachemsha chai. Ikishakuwa moto, kuna jinsi ambayo tunachukua pamoja na leso, alafu tunamfanyia yule mtu massage kwenye migongo, mikono na viungo vyote. Hapa napo tunatengeneza ikiwa hivi iwe comfortable kwa mtu kuwa ameweka kichwa chake unapommassage kwenye viungo vyake vya mgongo. Na pia shimo hii tunaitumia kwa especially wakati ya corona na COVID. Hivi vitanda vimetufaa sana kwa sababu tulikuwa tunamweka mtu hapa, tunamfinika kabisa yote na chini tunamwekea steaming.
Ndio.
Sasa ile steaming ilikuwa inampata direct vizuri zaidi kuliko ile ya kukaa alafu ukamfunika mtu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hivyo vitanda hivi vimetufaa sana.
Ndio. Hali ya kienyeji inayoendeshwa na Daktari Saada, mtoto wa Mama Zakia wa Red Cross maarufu katika eneo la Nyali Sub County katika mtaa huu wa Majengo. Vile vile ziara yangu ya kumkabidhi mamlaka kama msimamizi wa madaktari Na vile vile daktari atakayetambulika katika ofisi yangu ya Culture iliyoweka umbrella board ya madaktari wote chini ya NATHEPA Kenya, shirika langu hili ambalo mumeona rasmi nimevaa mavazi ya mamlaka yangu pamoja na namna ninavyopaswa kuwa nikiwa mbele ya uongozi au mbele ya udaktari unaoheshimika. Naam, tukiendelea katika kuendelea kumalizia hatua ya mwisho, daktari anaendelea kidogo, kisha tupate statement yake na maelezo yake pamoja na jinsi alivyoweza kubuni au kuisomea elimu pamoja na njia za kumfikia daktari. Kuweni pamoja na mimi katika sauti hii ya Mzimle. Asanteni sana. Lengo kubwa langu, mamlaka niliyopewa ni kuhakikisha kuwa nainua madaktari na nawaandikisha madaktari wapate vibali vya NATHEPA, watambuliwe na Wizara ya Culture, pamoja na kuwa twataka kusomea tuwe karibu sana na udaktari katika Wizara ya Afya. Asanteni sana. Jaribuni muangalie utabibu wetu wa kinyumbani, utabibu wetu wa kienyeji wa kiasili, majaribio yake namna gani yameweza kufikia kiwango cha kufaulu. Asanteni sana.
Na hii hapa tunaitumia tunasema kwamba tuna balance chakra na tuko na 7 sections za chakra katika mwili wako. Tuseme nimepata mgonjwa, mtoto au mtu mzima ana wasiwasi, ni mtu ambaye hana furaha, amepata trauma, pengine amefiliwa na hawezi kuimudu ile trauma. Na pia kuwa wataka mwili wako uwe uko very healthy. Utaona hapa nikimwaga mafuta haya, unaona yanamwagika. Kwa hivyo huwa tunatumia kidole tukubalance, na balance yake, I then try and lie down here. Yeah, just hold it. Ukiangalia nitakuwa na balance hivyo. Kwa hivyo hiyo ndo area tuna balance nayo na mafuta. Tunaweza kumuingiza hapa mtu katika utosi mpaka 2 liters, hata kuna wengine wanatumia inaingia kwenye utosi wake mpaka 5 liters kulingana na ugonjwa ama balance yake iko poa vipi. Kwa hivyo hapa tunaweza kuweka haya mafuta, kila tukibalance hivi utaona yataingia yote, yatasoak, hakuna mafuta yatakayoteremka chini, yote yanaingia katika utosi. Na zamani wazee wetu walikuwa wakiwafunga watu funga kitambara, akakuweka chini, akakuweka mafuta.
Vitambara. Naam, naam. Naam. Ndio.
Mila hii siku hizi naona ni kama ambayo watu wameidharau, wameipuuza, lakini hapa kwenye kliniki yangu bado mimi vitu vyote vya zamani, licha tu kwamba nimejaribu kuifanya yani iwe more modern.
Naam. Ndio. Ndio, ndio, ndio.
Yeah.
Asante sana daktari, tumeona ujuzi wako na umetusaidia sana. Ningependa tufike sehemu ya mwisho nayo pia.
Hapa ni sehemu ambayo tunaitumia kama beauty room, ambao kuna mama wanapenda kuwa wanakuja kufanyiwa facial, kusuguliwa.
Naam.
Tunatumia pia kwa wanadada ambao wanataka kuolewa before, tunafanya single, na akimaliza kufanyiwa single basi mtu hana haja ya kuondoka nje.
Ndio. Ndio.
Hapa tuko na shower, anaogea hapa, akimaliza anavaa nguo zake anakwenda.
Ndio. Ndio. Mhm.
Pia tunatoa service ya kwamba tunaweza kukuwekea rollers ama tukakufanyia treatment ya nywele, kwa sababu unaweza kuja hapa umeenda umeoga alafu nywele zimeingia maji.
Mhm.
Kwa hivyo pia service ya kwamba utoke hapa tena uende ukatafute salon nje, tunajaribu kukurahisishia mambo.
Ndio. Ndio, ndio, ndio.
Ambapo pia hapa ukitaka manicure na pedicure, yani wanawake kutengenezwa vidole na makucha, pia hizo services hizo tunafanya, na hiyo ndo inaingia katika hii area ya beauty.
Ndio. Ndio.
Katika area ya beauty tumetengeneza body scrub, facial scrub, tumetengeneza toners za uso na pia toners za mwili. Tumetengeneza anti-cellulite ambayo wanawake wengi wana shida hiyo ya cellulite. Tumetengeneza, tuko na saizi about 27 different kind of soaps, sabuni Idadi tumefikia 27 na zote ni pure natural, hakuna hata moja tunao weka chemical ndani yake.
Ndio.
Sabuni hiyo ukiwa unaitumia, ukiweka kwenye jua inayayuka kwa sababu haina kemikali. Ukiogea ukimaliza, ni lazima uhakikishe umeikausha kidogo ama umeiweka kwenye sehemu ambayo iko dry. Ukiiacha na maji inaendelea kuyeyuka. Kwa sababu gani? Haina kemikali.
Ndio, ndio.
Ndo sabuni nafikiri pekee tunayo hapa Kenya kwa sasa hivi.
Ndio, kwa sasa kweli kabisa.
Steaming. Wamama wanapenda watiwe treatment kwenye nywele, alafu ufanye steaming.
Ndio. Ndio, ndio.
Ndo mashine hii tunatumia hivyo.
Asante sana daktari, asante.
Hapa kuna Cartigen na kuna Cartiflom. Haya ni ubunifu nilifanya kutokana na kitu kinaitwa shark cartilage. Shark cartilage ni spine, uti wa mgongo wa papa. Ndio ukaona tumetengeneza Cartigen ambao ni cream, na kuna hiyo inaitwa Cartiflom, na pia kuna zingine, yani kuna Cartizen, kuna na Cartisol. Hizo ndo ziko aina nne. Moja ni ya psoriasis. Psoriasis ni ile ugonjwa ambao skin yako inabadilika rangi na unajikuna na inabambuka. Alafu kuna eczema. Eczema nafikiri watu wengi wanaifahamu, pia ni skin disease.
Wanaijua eczema.
Na kuna Cartiflo ambao tunaitumia kwa athlete's foot. Unakuta katika kati ya miguu umetokewa kama na vidonda ama mbamba.
Vidonda.
Alafu kuna hiyo ambayo inaitwa Cartigen. Cartigen ndio inatumika na hiyo uti wa mgongo ambapo unakuta mtu ana kidonda, kidonda sugu, kidonda pengine kimetokana na diabetes, kidonda pengine kimetokana na cancer. So tunatumia sana hiyo cream kwa uponyaji. Pia nitawaonyesha katika pictures, muone kwamba mtu amekuja kutoka hospitali amefungwa bandage. Alipofika hapa tumetoa ile bandage na tumempaka hizi dawa zetu, na bila kumfunga bandage na ile kidonda kimefanya nini? Kimepona. Ambapo wengi huwa wanaachia ile kidonda, wanaenda wanakatwa mguu ama unakatwa kidole. So hapa tunajaribu mtu asipoteze viungo vyake vya mwili.
Naam, asante sana daktari.
Naam.
Nafasi nafaa uonekane kwenye kamera.
Hataki hata vumbi ionekane kidogo.
Wewe.
Subhanallah. Hapa ni sehemu ambayo nimeitengeneza mgonjwa akija na pengine hawezi kurejea nyumbani muda ule ule, kwa hivyo tunamweka hapa kama recovery area ama observation, na pia tunaweza kulaza na tuonyeshe huku chumba hichi unaweza kulala mtu, na pia tunatarajia kwa vile saizi nitakuwa nimepata uthibitisho kamili wa kupractice officially, ningependa pia nipate pengine usaidizi wa kuitengeneza, yani iwe more advanced in the sense that pia kuna oxygen, kuna vifaa vingine ambavyo tunaweza kumwekea mtu drip, badala mtu mkae mwambie kunywa maji lita 20.
Ndio. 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 Mhm. Ndio. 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 Ya. 20.
Kwa hivyo tunaweza kuincorporate kwamba mtu anaweza kupokea drip sehemu kama hii iweze kumfaa.
Yes. Ndio, ndio, ndio. Asante daktari. Asante.
Tunaweza tukalaza pia, tunaweza kuitumia kama observation room na pia sehemu ya matibabu.
Ndio.
Na in the future pia tunaweza kuiturn to many other possible facilities for people.
Ndio, asante daktari.
Jambo moja nimependa kusema kwamba mgonjwa wote anayekuja hapa tunawashurutisha kwamba watembee bila viatu, Sababu pia hii kutembea bila viatu, mimi nikiwa hapa nikiwa kwenye tiba ama siku nzima natembea compound yangu hii yote, hatuvai viatu. Wafanyikazi wangu wote pia nawashurutisha kwamba wasivae viatu, kwa sababu kila unapokuwa unatembea bila viatu, hiyo pia ni kati ya tiba nzuri ya kiasili.
Asante sana daktari. Pia vile vile watazamaji wa sauti hii ya Mzimle wangependa kuona au kusikia kutoka kwako maradhi gani wewe wayatibu kwa sasa. Naam.
Hapa nimeonyesha picha ya hii ni athari mtu anapata katika advanced diabetes,
Ndio.
ambapo mtu unakiangalia hivi waweza fikiri mtu aliungua na maji ama aliathirika kwa njia nyingine, lakini hii ni ugonjwa wa sukari type 2 diabetes. Na hapa ni mgonjwa aliletwa kwetu, ametoka hospitali kama mnavyoona, hizo ni bandage, na alipokuja hapa tumemtibu kama nilivyoonyesha ile cream kule chini, na mgonjwa mwenyewe utaona zile marking zimekauka na mpaka akapona, hakukatwa miguu yake na ilikuwa haina haja ya kuifunga funga bandage.
Ndio. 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 Kwa hivyo mgonjwa wa sukari una uwezo wa kumuondolea vidonda vyake na kumzuia asikatwe viungo, eh?
Kabisa kabisa.
Asante sana daktari. Ugonjwa gani mwingine wa utibu?
Hiyo natibu tena hapa ugonjwa wa blood pressure ambayo ni kitu ambacho ndio specialization yangu, na mtu akija hapa na blood pressure anatumia tembe.
Ndio. Okay. Okay.
Na upande wa conventional medicine ni kwamba ukitumia pill ya blood pressure it is for the rest of your life, lakini hapa ukija tunakufanyia restart and mwili wako una function back to normal, ambapo unakuwa hauna haja ya kutumia zile tembe tena.
Ndio. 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 Ndio, ndio.
Dawa zetu pia mtu hawi anazitumia for the rest of your life.
Ndio.
Hatuna dawa za herbal for the rest of your life, yani maisha yako yote.
Hakuna. Ndio.
Kwa hivyo unatumia dawa kwa period of time, pengine 3 months ama 6 months, na pengine kama ule mgonjwa amenitatiza sana zaidi, nimemtibu mtu hapa ni 1 year.
Ndio. Ndio.
Na akishamaliza ile tiba, akipimwa, yani zile test zake zote, anapatikana ako sawa.
Ndio.
Na baada ya hapo kitu ninamweka yule mgonjwa ni for 6 months period of time anaendelea na diet, lishe bora.
Ndio. Ndio.
Kwa hivyo akiwa amepata lishe bora, preferable good diet for the person, unakuta kwamba yule mtu anaweza kumaintain ule mwili wake katika good levels za blood pressure.
Ndio, ndio.
Na sugar level pia hivyo hivyo, diabetic, mtu anakuja hapa na insulin injection, let's say 100 in the morning, 100 in the afternoon, 100 jioni.
Ndio.
Hizo ni unit 100 asubuhi, 100 saa 6 na 100 jioni.
Ndio.
Kwa hivyo ukija ukianza zile dawa zetu na treatment yetu, tunatumia zote kwa pamoja.
Ndio.
Tunatumia insulin na tunatumia herbal medicine for diabetic.
Ndio.
Kisha tunaenda katika weaning period of time kwamba tunaanza kupunguza ile insulin.
Ndio.
Kwa hivyo unamkuta mtu kama alikuwa na injector 100 na sugar level yake akipima naikuta katika 22, yani kama 22 ambao bado iko juu.
Ndio.
Si tunafanya bidii ile unit irudi mpaka ifike let's say 10, na level zake zitoke katika 22 hiyo 22 ziende mpaka at least 10 ama 9.
Ndio. Ndio.
Mwisho tunatoa ile insulin kabisa, tunaendelea na herbal medicine. Herbal medicine inakuwa superior, ndio ina take over, inachukua mfumo wa tiba.
Ndio.
Unamkuta yule mtu kwamba anatoka katika zile levels na anafika level ambayo ni ya kisawasawa.
Ndio.
Kionyesha hapa kwenye chart, diabetic kwenye red kuanzia 6.1 mpaka 27, hiyo ni danger, inamaanisha wewe una sukari na uko kwenye hatari sana.
Ndio. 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 Hatari.
Na ukiwa katika 5.3 ambao ni yellow mpaka 6 tunaita honeymoon period, ambayo hiyo inakuonyesha kwa ishara kwamba hello, anza kujiangalia, either urudi kwenye green, na usiporudi kwenye green basi utateremka kwenye red.
Ndio. Ndio. Ndio.
Na kwenye green, hizi namba kwenye green ndo namba ambazo tunazihitaji binadamu awe nazo katika kila wakati.
Ndio. Ndio.
Namba ya kwenye blue hiyo tena nao ni hatari, kwa sababu hii inakuwa imeenda chini sana.
Ndio. Ndio.
Kwa hivyo ya chini sana waweza kufa, Ya juu weza endelea kuwa hai, lakini uwe unapata athari kubwa sana.
Ndio, ndio.
Kwa hivyo hii ni chart ya diabetes.
Ndio.
Yeah. Ukiangalia katika diabetic pia
Ndio.
kuna profesa anaitwa Profesa Chaim Bitterman.
Ndio.
Huyu ni profesa ambaye yuko Israel, ambaye alichukua jukumu la kuangalia hii kazi yetu kwamba hii treatment ya herbal mixture and diet in Mombasa, Kenya, je, ni ya ukweli ama ni ya uongo?
Ndio. Ndio. Ndio, ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hivyo akafanya utafiti na ametengeneza hii booklet ambayo mtu akitaka anakuja hapa kwenye kliniki yetu na anaweza akapitia akasoma akapata maelezo sahihi.
Ndio. Ndio. Ndio, ndio.
Ndiyo.
Asante sana daktari.
Na magonjwa mengine pia tunayashughulikia, lakini pale mgonjwa anapokuja katika kliniki yetu, tukisha kuangalia kuna fomu tunakupatia unajaza.
Ehe. Ndio. Ndio. Ndio.
Fomu hiyo iko na jina lako, admission number, gender, na kuna sugar levels ambazo tumeangalia, blood pressure, height. Huku nyuma tunaweka maelezo ya ugonjwa, ruling zetu, ailments, recommendation ya daktari.
Ndio. Ndio, ndio.
Baada ya hapo tunakupatia lab request form.
Ndio, ndio.
Unakuta hapa ni herbal clinic, lakini tume incorporate conventional kwa sababu hatupendelei kwamba mtu afikirie tu kwamba maini ya mtu mgonjwa fulani yako sawa.
Yes, yes.
Ni bora zaidi ni kupime lile ini ama figo ama blood yako, niwe na uhakika kweli hiyo problem uko nayo ama hauna.
Ndio.
Kwa hivyo ukishakuja na hiyo result kutoka investigation kutoka kwenye laboratory, ukija nayo hapa, na mimi nami nakaa na wewe na kufunza kuisoma ile result zako. Kwa hivyo tunaenda through result yako. Result ni kama hizi, nakufundisha na kuambia kama hii yako pengine ni 5.23, watakana kuwa katika between 4 and 4.8. Kwa hivyo inamaanisha yako iko juu, iko juu.
Ndio.
Kwa hivyo umeona, sio kitu umeambiwa.
Ndio. Ndio.
Baada ya matibabu yetu na kutuma tena katika test ile ile, uhakikishe nilivyokuwa 5.23, je, leo nimemaliza matibabu niko wapi?
Very good.
Niko 5.23, niko 7 ama nimepata 4.2?
Ndio.
Ikiwa umeridhika na ile end term results, basi na hapo pia mimi huwa ndo furaha yangu. Kwa hivyo tuko Nyali hapa, hii area tunaita Majengo, ni barabara inaitwa Mount Kenya Road inayokwenda njia ya kwenda Barracks, na namba zangu za simu ni 07
Kiswahili.
0010083.
Rudia tena.
0
07 00 100 883.
0 0
Rudia kwa Kizungu.
0700 100 883.
00.
Na wanaomjua Mama Zakia, mamangu mpendwa, na namba zake ni 0722367467.
Mama mzaa daktari.
Kwa hivyo kama hamujanipata, mkimpigia yeye mnaweza kunifikia kwa haraka sana.
Kwa niaba ya shirika la madaktari wa tiba za kiasili Kenya, Umbrella Board ya kitaifa na THEPA Kenya, nimemaliza ziara yangu na sauti yangu ya Mzimle katika matibabu ya kiasili ya hospitali ya Daktari Sada hapa katika eneo lake la Nyali, na nimemkabidhi mamlaka na barua rasmi ya kumuidhinisha kumpa cheo kuwa awe ni msimamizi na kiongozi wa madaktari katika eneo hili katika kuwasimamia mambo yao ya kimaendeleo, kwa vile vile kuwaandikisha katika chama, kuwafanyia registration na vile vile kuwatambua. Na vile vile nimetangaza kuwa kwa mwenye maradhi magonjwa aliyoyataja Daktari Sada, basi ujue kuwa ushapata dawa. Ushapata dawa, nasema hivyo kwa sababu magonjwa yako na dawa ziko. Kwa nini ukae kwenye magonjwa na dawa ziko? Na madaktari hawalali, wenda mbio na vifaa juu ya watu wasaidike. Na watangazia rasmi yote, mumtafute Daktari Sada Kwa wale wenye matatizo ambao mimi nawajua au nayaelewa yamewasumbua kwa siku nyingi, au watu wenye kwenda kwa watu ambao madaktari wasiojua, wasiokuwa na ujuzi. Wakati fulani bwana mmoja alikuwa na sukari akawa na kidonda kidogo, akaenda akatafuta daktari asiyokuwa na ujuzi, akamfanya kile kiguu lote likawa na kidonda sasa bali ya kidonda kidogo. Kwa hivyo hii ni hasara. Faida iliyoko ni kuwatafuta watu wajuzi kama Dr. Saada ili kile kidonda kidogo akipooze au akiondoe kabisa, uwe wewe umenusurika na maradhi ambayo yaweza kukusababishia kutokuwa duniani au kwa kwenye dunia lakini kwa shida na tabu. Naam, sisi madaktari wa tiba za kienyeji serikali imetuona na inatushughulikia ipasavyo. Kuanzia Jumatatu hii inayokuja tutakuwa Nairobi, katika Nairobi University. Tumetaguliwa maalum kwa hisabu ya namba maalum kwenda kusomea kozi maalum kubwa ya kidaktari ambayo itatuwezesha kupata kutambulika zaidi duniani na vile vile kupata kibali au certificate kubwa kabisa ya kimataifa. Hii ndio faida tulioipata kwa serikali na hakuna ambaye hataki kuipata nafasi kama hiyo. Hata sisi ambao tuko kwenye Ramadhani na tuna majukumu ya familia, tumeamua kwa kuwa faida hii tuliitaka kwa siku nyingi hatukuipata na tulinyimwa haki zetu. Sasa tumepewa nafasi, kwa hivyo hatutoitupa nafasi kama hii, tutaiendea nafasi kama hii. Natoa mapendekezo kwa wenzangu, yoyote ambaye amechaguliwa kuhudhuria hiyo kozi ya wiki moja ya Nairobi University ya kusomeshwa au kuonyesha ujuzi wako upate certificate, kibali cha kimataifa na kibali bora kabisa cha kutambulika wewe ni daktari katika umri wako, basi usikose kuhudhuria. Hudhuria kwa sababu umelipa pesa za kuhudhuria, na vile vile tuache, kwa sababu wenzangu wengine nimeona wakitaja sikukuu. Sikukuu zenda zikirudi, lakini kozi hiyo hairudi. Hiyo ni kozi ya mara moja na haitorudi tena. Kile kilio tulicholia serikali imetusikiza, tujaribuni tuonyeshe na sisi tumefutwa machozi au tumejifutia machozi. Usije ukaitupa hiyo nafasi ukaitaka siku nyingine haipatikani, na hata ukienda nchi ya nje haipatikani. Hii imetengwa maalumu katika kitengo maalumu cha Nairobi University ili tukapate yale ambayo tulikuwa twastahiki haki zetu kama madaktari, nasi tuwe na level ya madaktari wa kihospitali. Asanteni sana kweni pamoja na mimi. Natoa mwito kwa madaktari wote wa tiba za kiasili wanitafute kwa namba yangu ya simu 0725920186 ili niwaandikishe wawe ni members wa kihakika na madaktari wanaotambulika kwenye shirika hili la kitaifa la Kenya la NATEPA, ili waweze kutambuliwa na Wizara ya Utamaduni na vile vile waweze kupata mafanikio katika utendaji kazi wao na ilmu bora zitakazotolewa na serikali katika kutuinua au kutumudu sisi madaktari wa kihospitali za kienyeji. Tafadhalini, sauti yangu hii ya Mzimle isiwaache patupu, ila ikiwaacha iwaache na mafanikio na faida mlioiona kwa Dr. Saada. Asanteni sana na karibuni katika sauti hii ya Mzimle. Shukran sana.